Rapa Roma Mkatoliki ni miongoni mwa wasanii ama wadau wa muziki ambao wanaumia kwa kiasi kikubwa kuona kwamba muziki wetu una thamani kubwa, lakini tumekuwa tunaitukuza miziki ya nchi nyingine, ingawa wao hawana time kabisa na miziki yetu. Hapa Tanzania, mbali na kwamba tuna muziki ambao tunauita Bongo Flava, kuna aina nyingine ambazo naweza kusema watu wanakosea kidogo katika kuzitenganisha ama kuzitofautisha, lakini kuna singeli, kuna taarabu na miziki aina mbalimbali. Lakini miziki yote hii mbali na kuwa na nguvu, hakuna nchi ambayo imeonyesha namna ya kutaka kuiiga kuifanya kama sisi ambavyo tunachukua miziki ya watu wengine. Mfano mzuri mziki wa South Africa, mapiano na miziki ya aina mbalimbali. Sasa Roma amekwenda kwenye akaunti yake ya Twitter. Hii ni tweet ambayo ameileta Instagram kama screenshot. Aliandika, tokea tuanze mziki wa singeli, kuna nchi yoyote imeshatuiga mziki huo? Tokea tuwe wabobevu kwenye taarabu, kuna taifa lolote limeshawahi kuiga mziki huu? Mduara, minanda, mchiriku, tupo vizuri mno. Kuna watu wa nje ya nchi wamewahi kutuiga miziki hii, why sisi tunawaiga? Sasa ameileta kwenye Instagram yake na kuandika, uzalendo uzalendo ni somo pana sana. Leo ukicheza kiduku unaonekana mshamba na umepitwa na wakati, lakini wenzetu South, mimi toka mdogo na waona wanacheza kwaito na mpaka leo wanaicheza na hatuoni kama ni washamba. Hata ile lifestyle ya Mpanga Sha kiumeni ilikuwa ni ya kikwetu kwetu kabisa, tulipaswa tuishi nayo wote mpaka leo. Kipi sahihi hapa? Vyetu hatuvithamini, ndio maana na wao hawavithamini na hawaviigi. Vyetu haviwavutii, ndio maana hawaoni umuhimu wa kuviiga. Hatuna uzalendo au tuna shobo? Sasa hii ni posti ambayo ina comments 503. Wadau wa muziki, wasanii na mashabiki pia wamekuja hapa kureact kutokana na hiki ambacho Roma Mkatoliki amekiandika. Miongoni mwa watu ambao wameweka comment hapa ni Balaa MC, huyu ni msanii wa Singeli, ameandika vyetu hatuvithamini na ndio maana tupo busy kuiga vya kwao, ila sisi tuna vitu vikali kushinda vyao. Ukizungumzia Singeli, midundo yake, uimbaji hadi uchezaji wake, ukifuatilia vizuri unakuja kuona ni mziki wa pekee kwenye hii dunia. Cha ajabu leo tunaiga sana mapiano kuliko Singeli, ila nadhani muda ukifika mziki utaongea. Roma akamjibu, uko sahihi kichaa wangu, Singeli ni package inayojitosheleza kabisa kutuvusha. Sijui kwa nini kuna baadhi ya watu hawaupi heshima yake. Na wadau wengine wengi sana wamekuja hapa kucomment. Mfano mzuri huyu amejibiwa na Roma, anaitwa Hobrey_tz, ameandika, tatizo ni ubunifu wa staili zetu, ngumu sana, hazigusi kila engo. Ukicheza kiduku hakuna mzee ambaye anaweza cheza kiduku. Mapanga huwezi muinua mzee, mtu mzima acheze mapanga. Sikiliza mziki wa Singeli ulivyo mgumu na heka heka. Wasanii wetu waongeze ubunifu, wenzetu angalia ile kwaito, hata mzee wa miaka 60 anacheza. Wana style simple ambazo kila mtu anaweza cheza. Kwa hiyo tunaweza tukawa wazalendo, lakini katika ubora inabidi tuwe bora pia na wabunifu. Roma akamjibu, mzee, kuna wazee wa miaka 70 wanacheza salsa, charanga na hawasikii wala hawapati kizunguzungu babu. Unaona, kwa hiyo ni maoni tu ya shabiki ambaye alikuja kuweka comment yake kwenye post ya Roma Mkatoliki. So Roma naye amemjibu kama hivyo ambavyo umesikia. Anyway, una mtazamo gani na unadhani wapi tunakosea? Kwa sababu kama Roma alivyoandika, tuna miziki ya aina nyingi hapa Tanzania, lakini hautaona nchi yoyote ile ambayo iko busy kuiga mziki wa Tanzania zaidi ya wasanii kutoka hapa Tanzania kuiga miziki katika mataifa mengine. Zamani kulikuwa kuna kasumba hiyo ya kucopy style za Nigeria, miziki yao, midundo yao na vitu kama hivyo. Hapa karibuni tena amapiano South Africa imekuja kwa nguvu, imepata nguvu. Bongo napo pia wasanii mbalimbali wameendelea kufanya mapiano. Tunakwama wapi kwa maelezo ya Roma na hiki ambacho anakiuliza? Niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.